Naweza tu kuambia mashabiki wa TP Mazembe wala wasikate tamaa, timu zote ni hivyo tu bana. Yanga ilifungwa hapa mara moja, sijue mara mbili, lakini hawakukata tamaa. Mashabiki waliendelea na kuisapoti mpaka kwenye wanaanza kwenda mbele, wanaanza kusonga taratibu taratibu, na utakuja kushangaa huko mbeleni pia wanapenya. Kwa naweza kueleza tu mashabiki wa TP Mazembe waliyeko hapa, na mimi najua mashabiki pia TP Mazembe pia ni mashabiki ya Simba. Nikizani naweza kusema tu wasikate tamaa, uko nasikia, wavumilie kidogo. Hii ni mpira inekalaka ni vile vile, leo inaboronga mwaka huku, miaka nenda miaka rudi, itarudi vizuri. Ni mfano tu gisi mlikuwa unaona hapa Barcelona iliboronga inaanza kurudi kwenye forme, waliona jinsi gani Liverpool iliboronga, Arsenal iliboronga tena karibu miaka yote wamerudi kwenye maforme kama gisi mnaona. Ni vile kama unaweza kukutana saa nyingine leo Manchester na boronga vile vile, akina wakati tamaa weko tu anaendelea paka watajimarisha, watakuja vizuri. Uko nasikia Tottenham imeboronga, wanajimarisha, watakuja vizuri. Kagiso aliona Madrid ilianza boronga boronga, lakini mashabiki hawakuchoka, waliendelea na kuisema, waliendelea na kuipatia motivation. Leo Madrid inaanza kurudi kwenye form yake. Na ndio tunaweza kusema Mazembe wasichoke, waisapoti tu, waiseme, waikosoe, watarudi tu kwenye form yao. Siwezi kusema seme TP Mazembe walicheza mbaya wala Yanga walicheza vibaya. Timu zote zilikuwa nzuri, lakini Yanga alionekana zaidi kwa sababu alishinda bao 3, lakini Mazembe ilionyesha kweli kwamba na uwezo wao, walianza kufunga bao, lakini kipindi cha pili jo kakuja kuonekana kama kidogo walizidiwa. Yote ni mambo ya mpira inakalaka vile, lakini isitoshe Mazembe watu wote wanafahamu kama kwani walifungia wasisajili wachezaji, maana wale wachezaji wote walikuwa wanacheza pale ni wale wachezaji waliko pale Kongo na wengine walikuwa toka zamani weko pale. Na ndio maana unaona kidogo TP Mazembe inayumba yumba kidogo kwa sababu hajasajili hata mchezaji mmoja. Na unajua Mazembe ni timu kubwa, ina makombe kama 7 ya Afrika, unaelewa. Lakini nikizani mwakani wataboresha tu timu wakati wataruhusiwa sasa kusajili wachezaji, kwa sababu mwaka huu kabisa hawajasajili hata karibu sio kama miaka ngapi hawajasajili hata mchezaji wowote, lakini wanaonesha uwezo wao vizuri. Wala mpira bado ngali inaendelea, hatuwezi jua mbeleni kule tatoka vipi, lakini kama watatoka ili wajipange mpya sio mbaya. Lakini naweza kusema Yanga walicheza vizuri, TP Mazembe walicheza vizuri, akina aliyoshinda najua alionekana zaidi ndio vile. Lakini kwa faida tu ya wasikilizaji wafahamu kama Mazembe ni timu kubwa na ni timu inakubalika dunia nzima. Wamecheza kombe ya dunia, walicheza finale na Inter Milan baada ya kushinda ile timu ya Brazil, sio kama iko inaita International, hiyo timu na ni timu kubwa sana. Kwa hiyo nikizani Mazembe watajipanga taratibu taratibu tu mpaka wanaweza kurudi kwa ile level yao. Yanga ilikuwa bora kwenye eneo tuseme wamefunga bao 3. Upande wa mashambulizi walikuwa eneo yao ilikuwa bora sana. Kwa sababu wangekuwa bora kama na wengeshinda 3, kwa sababu walidhibiti sehemu yoyote, katikati, kushoto, kulia, paka hapa katikati, tunasemaga kama hapa katikati kama ni midfield sijui pale katikati. Pia walidhibiti vizuri, na ndio maana TP Mazembe walishindwa kupenya kwa sababu sehemu zote walidhibiti vizuri sana. Ukaangalia pande ya kushoto, pande ya kulia na pale katikati na defense. Kipindi cha pili walikuja kabisa kujimarisha vizuri sana ili kudhibiti Mazembe asipate matokeo mengi mengi sagini ya kupiga mashuti ya kufanya nini. Walidhibiti Yanga, walicheza vizuri, tuwasifu Bwana, walicheza vizuri.